Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, tunafurahi sana kwamba umetenga muda, umeungana nasi katika stesheni ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Mwaka huu 2017 tunakuandalia vipindi vizuri, sio kipindi cha H-Express peke yake, bali vipindi vyetu vingi vitakuwa vyenye kukubariki wewe. Kwa hivyo usikose kuungana na kutizama stesheni hii ya Hope Channel Kenya. Naamini kwa wiki chache zijazo, siku chache tu kutoka sasa, tutakuwa tunakupa nafasi wewe pia kuweza kutupigia simu, kutoa mchango wako kama vile mmekuwa mkitoa mchango wenu kupitia ujumbe mfupi na pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tunataka kuenda hatua moja zaidi, basi tusemezane na wewe moja kwa moja kupitia nambari ya simu. Sio leo, lakini nafasi hiyo tunaishughulikia ili hata wewe nawe upate nafasi yako kuweza kutoa mchango wako, na pia endapo una maswali utatuuliza hapa moja kwa moja, manake tunafahamu kwamba wengi wana maswali mengi sana kuhusu vipindi ambavyo tunafundisha hapa, si maswali ya kifamilia, pengine kwa watoto, mambo ni mengi. Mtazamaji, usio na wasiwasi, nafasi yako inakuja hivi karibuni. Na pia natumai kwamba ulikuwa na msimu wa sherehe za Disemba, ulibarikiwa wewe na familia yako. Wengine mliungana na wapendwa ambao pengine hamjaonana na wao kwa muda mrefu sana. Natumai kwamba mliitumia kwa njia iliyo bora na Mwenyezi Mungu atasifiwe kwa kuwaweka hai. Vijana wote tuliwasihi na tukawapa mawaidha hapa kwamba tuwe waangalifu haswa katika msimu huo wa sherehe za Disemba. Na ni vyema kwamba wewe unaungana nasi hivi sasa. Natumai kwamba uko sawa, hali yako ya kiafya. Na pia mimi napenda kuishi maisha yanayokubalika, na nataka tuwe tunazungumza kweli, tunaweka wazi wazi, hatutaki kuficha mambo. Sio kawaida yetu hapa Hope Channel Kenya. Kuna yule kijana ananitizama hivi sasa ambaye huenda alianguka msimu huo. Mtihani huo ulipokujia msimu wa Disemba, wewe ulianguka. Tutakuwa tunakupa mawaidha hapa. Manake unajua majuto ni mjukuu. Kwa hivyo ndio maana tumemleta mwalimu wetu David Omandi ambaye ataungana nasi hivi sasa. Kwanza turudi nyuma kidogo Disemba, alafu tuchangamkie swala ambalo tunalizungumzia siku hii ya leo. Karibu sana mzee.
Asante.
Disemba naambiwa kwamba ulionekana maeneo ya magharibi.
Ya Disemba mimi niliamua kuhubiri kuliko kungojea nichinje mbuzi, nichinje kuku nikule. Disemba yote nilikuwa na vijana wa Umoja SDA Church tukiwa na wiki ya mashambulio kule Webuye, mahali ambao wanaita Manyara Center. Mungu alitukubalia tukafanya kazi nzuri, hata tumewacha Sabbath school pale.
Mmefanya kazi nzuri.
Kwa hivyo likizo yangu ni kazini.
Mimi nilikuwa jana tukiwa na mzee Richard Bosire hapa, nimwambie nilitembea maeneo ya magharibi, nilikuwa kule pia. Manake nikapitia maeneo ya Kitale kidogo, Bungoma, nikiteremka chini maeneo ya Busia pale ambapo nilipumzika. Lakini 25 Disemba na tarehe 1 nikajionea maajabu, manake nilipofika katika kijiji fulani pale maeneo ya Busia nikapata watoto wengi sana. Wameenda kutembea kusherehekea Christmas. Ni wengi tena sana.
Ndio wanasikia vizuri sana.
Wanasikia vizuri, wamejikwatua. Kuna wale wananunua vyakula, lakini sasa nikashtuka kwamba watoto wengine ni wajuaji zaidi, manake sasa wengine wakawa ni mdogo tu lakini ana kasichana pale, anasema huyu ni girlfriend wangu. Nikipanda kwenda mjini pale kuna maeneo, unajua siku hizi shetani ameweka maeneo yake kila mahali, maeneo ya burudani mengi sana imepangana pale barabarani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nikaona pale kitambo, unajua kitambo sisi tukiwa wakati tunakuwa, maeneo ya burudani, maeneo ambayo yana vileo, pombe na mambo kama yale, watoto hawangefikia pale, watu wazima.
Watoto hawangekaribia.
Lakini pale watoto walikuwa wamejaa mpaka barabarani.
Sasa nikashangaa kizazi hiki kinaelekea wapi?
Ya msimu wa Krismasi watoto wengi huwa hawaelewi ya kwamba Krismasi ililetwa kuharibu. Haja ya Krismasi ikiwa ni kusherekea kuzaliwa kwa Yesu, hauwezi kusherekea na pombe, hauwezi kusherekea na mbuzi na nyama.
Na girlfriend.
Ungesherekea ya kwamba Yesu amepata nafasi katika maisha yako. Kwanza hawaelewi. Wengi wameharibu maisha yao, hata vile ulivyo wafundisha kabla ya kuingia, ulisema vijana jihadhari. Tumeingia katika msimu ambao ninyi wenyewe mtajikuta mkiwa babaya. Ukiamua kuobey mwili wako utajiharibu. Uliongea vizuri. Na wale ambao walikusikia wako sawa. Wale ambao hawakukusikia hata wengine wanajuta. Ni leo tu nimeambiwa ya kwamba kuna msichana mmoja ambaye aligonjeka. Akaenda kwa sister yake akiwa anaendelea kutibiwa. Alikuwa ameanza kupona, lakini alifika mahali sijui ni nini imefanyika, lakini unajua psychologically watu wanakuwa affected kiakili. Msichana huyu aliamua kuchukua maisha yake kwa kujidunga kisu. Now ukianalyze vizuri, mtu aje kufikia mahali anajidunga kisu, ameona kuna kitu kimemsukuma, kuna makosa amefanya mahali, mawazo yake yameharibika kiasi ya kwamba amekwisha.
Ni nini kimemsukuma?
Sana sana watu hawa ambao hupata ya kwamba wamepatikana na magonjwa makubwa hufikiria sana. Wengine hufikiria kuchukua maisha yao pasipo kujua ya kwamba anaweza kusaidiwa kimawazo na washauri. Alijidunga kisu. Sasa amejidunga kisu, kila mtu anakimbia kwa boma akisema jamani tusaidie. Hospitali madaktari wamegoma. Walipompata ya kwamba huyu msichana kweli ako chini ya unconscious, wakafikiria waje wakimbia haraka walete polisi ndio waone vile watafanya. Msichana aligain consciousness akachomoa ile kisu tena. So anakuwa na internal bleeding, mwisho alipoteza maisha yake. Ndio haya ambayo nasema ya kwamba tunapotoa ushauri kwa vijana, vijana wetu sijui kama wamekuwa carried na emotions, wengine ni adolescents, wanafanya mambo kinyume ya vile inavyostahili, wanaharibu maisha yao kabla hata hawajafikia maisha. Yeah.
Jambo lingine ambalo nilijifunza kule maeneo ya magharibi, maeneo ambayo mimi nilikuwa, niliona kwamba vijana wadogo sana, eneo kubwa sana wanapata wasichana wadogo miaka 13, 14 tayari wamezaa, tayari ni wazazi, mtoto mdogo.
Kuonyesha ya kwamba mahali ambayo tumefika, ikiwa wazazi hawatafanya wabadilishe njia vile wanavyo kuza watoto wao, in future hatuna watoto ambao watasoma shule, kwa sababu watoto wameanza kuingilia mambo ambayo sio yao mapema. Hata kipindi ile ambao ndugu yangu mnaendesha naye hapa kuhusiana na jinsi watoto wanastahili kulewa na wazazi, tunastahili tuongeze nguvu zaidi, wazazi waamuke, kwa sababu shetani ameweka mbinu mingi ya kumaliza watoto hata kabla hawajakuwa watu wakubwa. Unapoona mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 12 ata ako na boyfriend, girlfriend, una expect nini? Hawa watoto hawajafundishwa ya kwamba wangoje wakati wao, wanaanza vitu wakifikiri hata wale wakubwa ambao wako walianza hivyo. Nafikiri tunastahili kuanza kubadilisha njia vile watoto wetu watafundishwa hata shuleni. Program ya kuwafundisha waelewe mambo ya kuwa mtu, jinsi ambavyo unajitunza, ili tuwe na watu ambao waangaa watakuja kuweko miaka ijayo, maana wengi wakienda vile wanaenda hivyo watakuisha mapema.
Jambo la mwisho, mimi siku na niliamua tu kwamba sitaenda kwetu mashambani kule Kuria. Manake nilipomzungumzia mzee wa kijiji, mzee wangu baba mzazi, akanieleza kwamba kuna sherehe ya tohara.
Baba mzazi,
Na unajua kule kwetu sasa mara mingi wanasherehekea msichana wa kike anapotahiriwa kuliko vijana wa kiume. Ilikuwa kitambo kwamba walikuwa wanasherehekea msichana wa kike.
Yaani mila na desturi za ilikuwa msichana anasherekewa zaidi kuliko kijana.
Lakini siku hizi mila za kule anasherekewa zaidi Kuliko kijana kitambo.
Lakini sasa
siku hizi hawasherekei tu msichana akitahiriwa, lakini wanasherekea msichana ambaye anatoka kwa familia ya Kikristo akitahiriwa, wanasherekea zaidi sana, haswa wa Sabato. Inakuwa ni kama ni vita,
yani wameshinda.
Wameshinda.
Oh.
Sasa msimu huu na kuchanganyikiwa sana kidogo, nikafanya uamuzi nikasema haina haja, pengine nitatafuta nafasi wakati mwingine, manake hata ukienda kule ni kana kwamba haupo.
Haupo.
Haupo, manake sherehe ni nyingi. Mzee akaniambia usiwe na wasiwasi, hata huku nyumbani hapa majirani wetu naona wasichana karibu 5 wanatairiwa.
Hivyo ni kusema hapa mlo mapochopocho.
Lakini sasa swala nyeti ni je, msichana wa kike.
sherehe, pombe, Unajua haya mambo yamefundishwa sana. Hata serikali imeingilia jambo hili ya kwamba tafadhali tuwache wasichana wawe vile walisaliwa, kwa sababu Mungu aliwaumba wawe hivyo. Lakini sasa sisi na mila zetu na cultures bado tunaendelea kurudi nyuma kufanya yale mambo ambayo yamekataliwa. Na nafikiri kuna wakwenu ambao wananiona, hata wakwetu pia walikuwa wanafanya, lakini siku hizi ya mambo ni kama wamekubali kutii. Ni vizuri hata Wakuria waanze kusoma ya kwamba si vyema kuenda kinyume ya maadili ama ambao serikali imefundisha kwamba hii kitu ni mbaya. Madaktari wanaposema usiharibu mwili, usiharibu, wacha tu. Yeah. Nafikiri hata Wakuria pia nao wanastahili kujiunga, wawachane na kutahiri wasichana.
Ni vyema na zile taasisi ambazo zinashughulikia swala hili pengine watembee kule
waweke pressure Kuria
kidogo.
Asante.
Mwaka uliopita kwenda mwisho mwisho tulikuwa tunajifunza hisia za watu na maumbile ya binadamu, manake Mungu ametuumba sisi, mimi na wewe hatufanani maumbile yetu. Sasa tuligusia mambo mawili kidogo, sijui kama ungependa kuturudisha nyuma.
Asante, nataka nianze kidogo tu kuleta wale wengine ambao hawakuweko mwaka uliopita kwa runinga ili wajue tunazungumzia nini katika mawasiliano ya familia. Maana hiyo ndio kipindi tuliendesha sana, ya kwamba familia nyingi siko na matatizo ya kukosa mawasiliano bora. Tukaja kugundua kwamba kitu kimoja ambao kinazuia mawasiliano ni temperaments. Temperaments, neno la Kiswahili sijalipata vizuri, lakini ni jinsi ambavyo mtu amesaliwa na Mungu. Unajua katika maisha kuna vitu ambao watu husoma. Tabia mtu husoma, personality mtu husoma, lakini temperament mtu husaliwa nayo.
Yale maumbile ambayo
maumbile. Unajua mtu akizaliwa wa haraka ni wa haraka. Mtu akizaliwa mpole ni mpole. Hata mjaribu mugeuze mpole awe wa haraka inakuwa kazi ngumu. Ndio tukasema ya kwamba waje tufundishe watu wetu wajue ya kwamba mawasiliano yanaharibika kwa sababu haujamfahamu mwenzako aliumbwa hivyo. Kwa mfano tukasema kuna watu ambao walizaliwa wa kunyamaza. Akina mama wengi wametukana wanaume wao kwa mikutano wakisema mimi nilipata mwanaume ambao ni bure kabisa, haongei, mahali amekaa kwa kiti amenyamaza tu. Sasa yani nilipata mwanaume bure. Hajui ya kwamba huyu mwanaume aliumbwa wa kunyamaza. Angestahili amuheshimu na kunyamaza kwake, alafu ajue huyu mtu wa kunyamaza kuna sehemu nzuri ambayo anachangia katika boma.
Na wacha nikurudishe nikupeleke tu mbio kidogo, manake swala la leo naona mambo ni mengi kidogo. Mwisho kabisa nakumbuka tukizungumzia Huyu sanguine jamaa mchangamfu sana.
mambo ya sanguine.
Sasa sijui turudishe nyuma kwa niaba, kwa faida ya yule ambaye anatutizama.
Nilikuwa nataka kuileta kidogo ili watupate. Nikaanza kusema ya kwamba sababu ya kusoma temperaments ni kukusaidia umuelewe mwenzako ili mawasiliano yenu yawe mazuri. Ndio tukaanza kurudia tena, ni kama tunarudia kipindi hiki. Kuna wakati kilikuwa tukazungumzia kuhusu choleric. Tukasema choleric ni mtu ambaye amesaliwa kiongozi, ni mtu ambaye ako very strict. Tukaongea mambo mengi pale kuwaonyesha wale ambao wanaandika, nafikiri wako nasi.
Niliambiwa wanaandika, watu
wana kalamu. Sasa tukaja katika mtu wa pili ambao ni sanguine. Sanguine ni mzungumzaji. Wale watu ambao ukimkuta mahali anafurahisha watu. Saa yote anapenda mchezo, anapenda kuongea sana. Kitu kikifanyika yeye ndiye ako loudest anaongea, na mkimwambia wacha huyu naye aeleze, anasema hapana, mimi ndio niliona naweza kuongea vizuri. Ni mzungumzaji, upenda kucheka sana. Ni watu ambao wako na furaha saa yote. Sasa Tukamalizia hiyo, nafikiri leo ndio tunaenda kwa stage nyingine.
Hebu tupeleke pale maumbile mengine, maanake kuna watu niliambiwa wakati wa Disemba kwamba wana kalamu na kitabu wanaandika.
Wanaandika. Asante. Ni vizuri, ni vizuri. Unajua unapoandika inakusaidia kwanza kufahamu hata wewe utafute yako iko wapi. Pengine hamuelewani kwa boma lenu kwa sababu ya kutofahamu ya kwamba muko na different temperaments. Ndio nafikiri yule anakuwa mkaidi, kumbe si mkaidi, aliumbwa hivyo. Ukimuelewa hivyo, amani itarudi kwako na mtaishi vizuri. Sasa ile nyingine ambayo nataka tusome leo ni melancholy. Melancholy ni tabia moja, si tabia, ni maumbile ambayo Mungu amepatia mtu ambayo naye akona behaviors zingine nzuri na zingine mbaya. Lakini kwa sasa mimi nataka tuangalie hisia zake huyu ambaye anaitwa melancholy, ya kwamba ni mtu ambaye akoje. Utajuaje huyu ambao tunayezungumzia ya kwamba huyu anaweza kuwa melancholy? Namba moja, ukumbuke ya kwamba ni introvert. Introvert ni neno la Kiingereza linamaanisha mtu ambaye hatoi maneno wapi? Nje.
Hisia zake hazionekani waziwazi, hazitoi.
Hasionekani, unajua huwezi kumuelewa. Kuna watu ambao wameumbwa akinyamaza hivi hata hujawahi kumuona amekasirika. Haujamuona akiwa na furaha, amenyamaza tu. Sasa unashindwa kumsoma huyu mtu ukasirika lini. Introverts ni wale watu ambao si wepesi kutoa maneno. Hawaongei.
Hawatoi hisia zao waziwazi.
Hawatoi, yani huwezi kumuona akiwa rowdy, hawapendi mambo ya kuonekana. Ni kama ni watulivu. Sasa huyu ni mmoja ambao ni introvert, na tena wanasema ni mtu wa kufikiria sana. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema they are thinkers.
Yeye ni mambo
ya akili hapa, mpatie vitu ya kufikiria, anafikiria sana. Unajua hata kazi hizi ambazo tuko nazo kwa ofisi, kuna kazi ambazo zinahitaji great thinkers. Na kuna kazi ambazo zinataka watu ambao ni wa kuongea sana, si ni kweli?
Chap chap, unafanya mambo haraka
haraka haraka, naongea kila mara, nagusagusa. Na kuna mahali pengine ambao huyu wa haraka na mdomo mdomo ukimpatia ofisi mahali anatakiwa afikirie, anachoka kukaa.
Hata yeye mwenyewe atakwambia hapa sio kwangu.
Hapa sio kwangu. Unaweka mtu kwa kiti hata amalizi dakika 5 ametoka. Sasa hawa ambao wanaitwa melancholy ama melancholic ni watu ambao ni wanafikiria sana.
Kwa hivyo kwa ufupi unajaribu kusema kwamba hata zile hisia zetu, maumbile yetu pia inaambatana na kazi ambazo tunafanya.
Ya. Unajua vile umeundwa, vile umeumbwa inaasilia pia na hisia zako zitafuata na vile uko. Kama ni mtu ambaye hapendi watu, unaona hisia yake itakuwa inaonyesha hapendi watu. Huyu mtu ambao tunazungumzia sasa, wakati mwingine ni mtu ambaye haoni vitu vikifanyika positively, anaviona negatively. Ukimpatia jambo fulani, tunataka tufanye hivi, anapinga.
Hebu angazia tabia za huyu jamaa moja baada ya nyingine, kwa sababu kuna mtu anaandika hivi sasa.
Asante.
Tunataka kuelewa huyu mtu.
Tabia moja ambayo nataka muangalie vizuri ni huyu mtu ako analytical. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema yeye ni mchambuzi. Mchambuzi ni mtu ambaye kitu kimefanyika mahali anakizunguka kutafuta hii kitu iko aje, ana analyze.
Ni nini kimesababisha?
Kimefanyika hivi, kimetokana na wapi? Anachukua muda. Unajua ku analyze kwa lugha ya Kiingereza wale ambao wamesoma wanaelewa vile nasema, lakini kwa Waswahili nasema anapenda kuchambua.
Yeye kwa ufupi unasema haangalii mambo kwa sura ya juu juu tu. Anaangalia pia, anataka kuangalia kule chini.
Anataka kuelewa hii kitu ikoje. Ni mchambuzi. Na nyingine ni kwamba ni mtu ambaye aliye mwerevu katika akili. Kuna watu ambao tukiwa shule tulikuwa tunasikia kuna watu ambao wanaitwa genius. Hiyo jina nafikiri
Mara mingi sana. Nilikuwa naambiwa
huyu mtu ni genius.
Nilikuwa naambiwa mimi ni genius. Sijui kama
Kama uliambiwa basi wacha tukuchunguze tuone kama wewe ni melancholic. Unajua tulikuwa tunasema ati genius. Unafikiri mtu genius hasomi? Yeye alizaliwa anaelewa kila kitu. Unajua tukiwa shuleni tulikuwa tunafikiri genius hawasomi. Kumbe mtu genius ni mtu ambaye husoma na kushika haraka. Huyo mtu ambaye ni melancholic ni mwerevu katika akili.
Kwa hivyo unapomuona jua jamaa amenyamaza, lakini unajua Waswahili wanasema ukiona kobe ameinamisha kichwa, jua anatunga sheria.
Unapomuona hata kama amenyamaza, Asante. Ni mtu ambaye ako talented. Talents ni vipaji. Katika akili zake kuna vitu ambavyo Mungu amemwezesha anaweza kufanya. Wakati mwingine wanapenda kuwa na tunasema utungaji ama utunzaji.
Utunzi.
Utunzi. Mtu ambaye anaweza kutunza hata kama ni wimbo, anaiandika alafu anatengeneza arts, mambo ya music, mambo ya kutengeneza nyimbo, they are very good.
Naona tabia hizi lazima ni kama hatua moja inaongoza kwenda kwa ingine. Maanake jamaa kama ni mtulivu, hazungumzi sana, yeye mawazo yake anachambua mambo, lazima muda huu utumike. Ukitumika vizuri unapata anatokea na mambo kama yale.
Kuna watu ambao watunzi ambao hata wewe ukimwangalia alikuwa anafikiria nini akiandika wimbo, unaona huyu mtu amefikiria sana. Kwa mfano kuna huyu mtu ameimba huu wimbo wa Nyundo. Hata alikuwa anauliza ni nani aliyesulubisha Yesu. Alafu mwisho anakuja kugundua yako na nyundo nini mkononi.
Nyundo mkononi.
That is a great thinker. Yule ni mtunzi. Ukienda uchunguze vizuri, huenda huyo mtu anaingia kwa hii talent ya ama kwa hii maumbile ya melancholic. Yeah.
Naona inasaidia sana katika maisha ya kisasa.
Yeah.
Manake wengi wanauliza siku hizi nyimbo za siku hizi ni nini kimefanyika, manake hatuoni utunzi.
Utunzi. Kuna watunzi wa nyimbo ambao hata kama ni secular, zile za dunia. Sana sana watu kutoka Tanzania, kama yule mzee ambao wanaita Sura Mbaya. Nafikiri huenda wewe umjui, lakini nikisema hiyo watu wengine wanajua.
Huyo mimi simjui mzee.
Huyo mtu ukimsikiza anapoimba nyimbo zake, message ambayo iko hapo ina flow. Sasa inahitaji mtu ambaye anaweza kukaa chini afikirie.
Atunge.
Usipokuwa na hii melancholic, si rahisi kuwa mtunzaji wa nyimbo.
Yule mimi najua anaitwa Isa Omar. Anatunga, anasema minisketi. Sijui kama tulikuwa na yeye Mombasa.
Huyo sijamsikiza sana. Sijamsikiza sana huyo.
Tabia nyingine.
So huyo mtu anapendelea sana sura nzuri.
Unamaanisha nini mzee?
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ana appreciate beauty.
Akiona uzuri,
Mahali kitu kizuri kiko, roho yake iko hapo. Na ukumbuke ya kwamba siku ile nyingine tulikuwa tunasema tabia nyingine ya huyo mtu ni kwamba ni perfectionist. Ni mtu ambaye anafanya vitu vifanywe kulingana na vile anavyotaka. Sasa kama anapenda beauty, just imagine suti yake itakuwa nini kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke, nguo gani anachukua vitu ambavyo vinamrembesha kabisa, kwa sababu roho yake inapenda hivyo.
Anataka vitu maridadi.
Maridadi.
Kuna wengine wanasema hata suti imetengenezwa, ukiona hata nzi hawezi kaa pale.
Yeah. So, tabia nyingine ambayo nataka watazamaji wetu waelewe ya kwamba ni mtu ambaye ako very sensitive to others. Yaani anything ambayo inafanyika kwa wengine anaona. Anything nzuri, anything mbaya ana notice very fast. Yeah, ikipite.
Hakuna kitu anaacha kipite. Sasa huyu utaishi na yeye vipi? Manake kuna wengine ukipata sasa ambaye ana tabia kama yule jamaa mchangamfu, yule akiongea jambo silitamkwaza huyu kwa haraka.
Sana. Najua tunapozungumzia kuhusu temperament, ni vizuri watu wetu wajue ya kwamba kuna temperaments yasioani na kuna temperaments ambazo sio zinastahili kuoana. Kama sasa huyu ambao tunayoongea, sehemu nzuri ni mzuri sana, sehemu zile za ubaya ni mbaya sana. Asipopata mtu ambaye anakuja kubeba ule ubaya, hawakai, wanafukuzana.
Kwa hivyo yeye ikiwa
Sasa imagine anapenda beauty, anapenda vitu clean, anapenda vitu smart, alafu aoe ama aolewe na mtu ambaye hayuko katika hiyo standard, watasumbuana.
hata sio vile, hata kwenye matatu ikiwa yuko unasema yeye yuko hawachi mambo madogo madogo yapite, ukimkanyaga
Ushawahi kuona mtu, Bwana Chacha, ushawahi kuona mtu anatoa handkerchief kwa mfuko apanguse kiatu? Hata kwa sababu mtu amemgusa. Alikuwa anatembea, aidha fumbi imegusa kiatu, anatoa handkerchief nyeupe tena.
Anainama chini.
Anainama chini, anapangusa kiatu, bora kiatu yake ing'are, hataki kuona uchafu. Huyu mtu hata katika boma ukimletea chakula kwa meza, uchunguza hii chakula iko clean, imepikwa vizuri, sahani ambayo imeleta chakula ikoje, glasi ya maji, hii glasi ilioshwa vizuri, Anaiangalia kwanza.
Glasi. Anaiangalia.
Wengi ukataa hata kunywa maji akinotice ya kwamba kuna mahali ambao uchafu unaonekana, anasema siwezi kutumia hii glasi, ni chafu, leta glasi nzuri. So you can imagine mtu kama huyu nyumbani akoje.
Twende pumziko kidogo. Unapotafakari hayo, wacha tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Haya, mtazamaji, karibu. Naamini kwamba unafaidika kwa njia ya kipekee na mafunzo yetu hapa siku hii ya leo na siku zote. Naamini kwamba ni yenye manufaa kwako. Kwa hivyo ambatana nasi tunapoendelea kujifunza tabia na maumbile ya binadamu. Sisi sote naamini kwamba utapata tabia yako wewe unapatikana wapi, pengine ama mume wako, mke wako, mtoto wako, ili uweze kumwelewa kwa undani, hata rafiki yako. Sasa unasema kwamba kuna mwingine hata kwenye matatu ukimkanyaga tu kidogo anatoa.
Atatoa handkerchief ama fumbi, apite mahali barabara iko na fumbi kidogo, akiangalia kiatu aone ya kwamba kuna fumbi. Unajua watu wengine ambao sio melancholic kama mimi, nitatembea kwa fumbi na sijali, utaniona na kiatu iko na fumbi sijali, kwa sababu sikuumbwa wa kupangusa kiatu. Labda nipelekee yule mtu shushaina anitengenezee, lakini I'm not very careful there. Lakini huyu anaweza kuogopa kwenda hata kwa mkutano ikiwa nguo yake iko na mistari miwili imepigwa pasi vibaya. Ni maumbile yake. Sasa wale wanawake ambao wameolewa kwa boma ya mtu kama huyu waanze kujua ya kwamba hisia za huyu si ati anaringa.
Lakini atakuudhi. Unajua atakuudhi.
Ngoja,
Tusemezane ukweli. Wewe hebu fikiria, kuna wageni kwa nyumbani, umeleta chakula mezani, alafu jamaa anaanza kuangalia sahani.
alafu ameitisha maji Wengi wameudhika. Ndio sababu tumeleta kipindi hiki kuambia kwamba tafadhali hata usimchukie huyo, aliumbwa hivyo. Wewe jua tu anapenda vitu clean.
Kwa hivyo jipange mapema.
Jipanga mapema ulete vitu clean.
Hebu gusia vipenge viwili manake nataka tumwangalie yeye kama mzazi.
Asante. Asante. Ni huyu mtu hisia zake zingine ambayo tunastahili kuangalia ni kwamba yeye hupenda kujitolea kwa ajili ya kazi yake. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema is self-sacrificing.
Anajitolea mhanga.
Anajitolea kufanya. Yeah, anajitolea kufanya. Na nyingine ni mwangalifu sana. Mwangalifu. Na ya mwisho ni mtu ambaye anapenda vitu ambao ni bora, ni mwenye ubora. As a parent.
Kama mzazi, manake kuna watoto wengi sana
Wanateseka na ilhali hawajui baba yao ama mama yao alisaliwa kivipi.
Kwanza watoto hujiuliza mbona baba yangu hakai kama baba ya fulani?
Hakai baba ya fulani. Unajua hii pia nayo imesumbua watoto.
Ama mbona baba hakai kama mama? Mama ni mzuri, baba ama mama mzuri, baba anachukuliwa kuwa mbaya.
Asante. Unajua tunawachukulia ni wabaya kwa sababu pia tuelewi ya kwamba hii issue ya temperament haijaeleweka. Unapata kwa boma fulani baba ameweka very high standards ama mama ameweka very high standards. Yaani watoto wa hiyo boma huteseka, maana lazima wafikie mahali mzazi amefanya nini, amesema. Huyu melancholic anapenda kuweka standards ambao ziko very high.
Mtoto amepata B plus, anamwambia hii ni upuzi. Siwezi kukupeleka shule yoyote na B plus. Lazima urudi. Lazima urudi ufanye mtihani hapa kwangu, nataka kuona A. Mambo ya B, mambo ya A minus sitaki kuona. Kama hujapata A, uende mahali ambao mimi najua, sikupeleke shule. Nakumbuka kisa kimoja ambao kilifanyika mahali. Mtoto ali perform akapata B. B plain. Baba alisema hii ni upuzi. Mpaka urudi kwa hiyo shule mahali ambao ulikuwa, urudie, uniletee marks mzuri ambayo inakupeleka kwa university, serikali kusomesha. Na hivyo akamaliza. Mtoto huyu kwa sababu hakushauriwa vizuri, alifikiria vibaya. Hata alikuwa amefika kiwango ya kufikiria ajitoe uhai.
Maanake anaona alijaribu sana.
Yaani amejaribu sana na baba hawezi kuona. Vile tunavyozungumza hivi, kuna boma ambao mtoto akipata A minus anachekwa.
Hii ni nini?
Ulikuwa unafanya nini shuleni?
Nimeona watoto vijana wananiambia hata atie bidii shuleni vipi. Akiwa nambari 1, mzazi haangalii nambari 1, anaangalia alama.
Anaangalia points.
Ama akiwa na alama za juu lakini ile nambari yake tena kuna shida.
Grade imekuja chini, bado analalamika.
Sasa anashangaa mzazi ako wapi?
Sasa wengi ambao husumbua sana, wale ambao set high standards kwa boma, aenda mwachunguze ni melancholics. Waliumbwa hivyo. Kazi yake anataka iende vile. Na hawa wakati mwingi ukiwachunguza ndio wale ambao huchagulia watoto wanaenda kusomea nini. Mimi wewe nataka uende udaktari.
Hii kazi nyingine sio kazi.
Na huyu mtu hana hiyo talent ya udaktari, lakini analazimishwa aende. Ndio unaona watoto wengi ambao wamemaliza university ambao walikuwa na wazazi kama hawa, anaenda anafanya ile degree ambayo baba anataka, akimaliza anamletea. Namwambia baba, uliniambia nifanye hii, nimemaliza, ndio hii.
Wengine watafikiria umezungumza na mzee Bosire, manake aligusia swala hili jana. Jinsi umeiweka tu, lakini ni vyema kwa sababu ni roho anaongoza na kuwaongoza wale wazazi wasifanye makosa kama haya.
Waanze kujua. Unajua shida mahali iko ni kwamba unapolazimisha mtoto wako afanye ile kitu ambayo yeye mwenyewe hana katika roho yake, atakuja kuwa na burnout, atakuwa anachoka na ile kazi ambayo analazimishwa kufanya, roho yake haiko. Unakuta mtu amekuwa forced kuwa daktari na kweli amesoma mpaka amehitimu kuwa daktari, lakini roho yake haiko hapo. Most of these people huwa wanabadilisha, unakuja kumwona anaanza kufanya degree zingine ili atoke hapo mahali yako kwa sababu hapendi.
Hebu enda katika tabia nyingine.
Asante. Huyu melancholic as a parent anapenda vitu vifanywe katika njia sawa. Unaona ana set high standards na anataka vitu vifanywe kwa mwongozo katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo ukiwa katika boma ya huyu, hata kama uwe ni mgeni, utatiishwa. Utaambiwa vile mambo inafanywa kwa hiyo boma.
Hapa kwetu sheria na masharti hutumika.
Yeah. Wakati mwingi uweka mipangilio mizuri katika mji wake. Ushawahi kuenda kwa miji vile homes vile zimetengenezwa? You can go to a home ambayo ni a very senior person, lakini unakuta nyasi imemea kila mahali, hakuna maua, hakuna nini, lakini huyu melancholic boma lake limepangwa likapambika.
Unapata maua yalipowekwa,
Nyasi imekatwa. Unajua hiyo mambo ya nyasi hata mimi saa ingine inanishinda. Unajua unaona mtu amechukua muda anatengeneza boma yake, analainisha, alafu anaweka nyasi na hata ng'ombe haikanyagi hapo. Sasa mimi natoka, asante,
hata boma inajua ni boma, ng'ombe inajua ni boma ya nani.
mimi natoka kwa boma kwa Wakisii ambao tunafuga ng'ombe ya maziwa. Alafu uzuie ng'ombe isikanyage nyasi na nyasi ndio ya ng'ombe. Sasa kwangu mimi naona ni hasara, lakini huyo kuna sehemu ambao ng'ombe asiruhusiwi kuingia. Anapenda maua, anapenda kupanga boma. Ukiingia hata wewe unapenda. Yeah.
Nimeona kuna maeneo kwanza msimu wa Disemba hii nikitembea tembea, unapata boma nyingine ndio pengine uwezo wao sio mzuri, hawana uwezo wa kutosha, wajajenga nyumba ya mawe, ni ile nyumba ya matope tu, lakini mpangilio uko kwa ile boma, unafurahia hata wewe.
Yeah, kuna mahali nimeingia Butere. Unajua tulikuwa tunatembelea marafiki zetu kwa nyumba zao. Nikapata mama Tengeneza nyumba alafu huko chini ametengeneza sakafu huku, unaweza kufikiria ni mawe lakini ni udongo, lakini ameiwara vizuri, yani inakaa maridadi. Nafikiri huyu mama lazima awe melancholic.
Haya.
Ameweka boma lake sawa. Yeah.
Anatumia samadi, anapoma vizuri.
Anaboma vizuri, alafu analeta sijui ni vitu gani wanatumia, wanawarawara chini. Ukiangalia nyumba inakaa maridadi, sijaona hiyo mpaka nikashangaa ni matope lakini very nice.
Haya, tuendelee.
Asante. Huyu mtu hupenda kujitolea kusaidia wengine. Hiyo ni kusema roho yake ni nzuri katika kusaidia wengine. Yeah. Anapenda kuhimiza watu ili watumie their talents. Anapenda kuhimiza.
Hataki kuona talanta imelala tu haitumiki.
Imelala tu, anahimiza ili watumie their talents properly.
Hao ni wazuri kuwa wafariji ama kuwa counselors, wapatane na vijana kidogo, nazungumza na kuwahimiza.
Asante. Asante. Upande wa counselors atakuwa na kasoro kwa sababu counselor, kuna vitu vingine counselor hawezi kuwa nazo. Kwa mfano perfectionist, hiyo inamnyima nafasi ya kuwa counselor. Maana counselor ataanza kulazimisha client akae vile anavyostahili kukaa. Unajua counselors wanakuchukua vile uko. Uwe uko chini anarudi chini. Ukiwa katikati ako katikati, ukienda juu ako hapo. Counselor anaenda na vile clients wako. Lakini perfectionist unajua afumilii. Kuna mambo mengine tukianza kuona unyonge wake utakuja kuona ya kwamba amepungukiwa.
Huyu mtu kazini tabia yake ni vipi? Kuna watu wanataka kujua pale kazini wale ambao wanatangamana na wao.
Asante. Unajua tunapozungumzia melancholy nyumbani, melancholy kazini, tunasaidia hata wale ambao wako ofisini ambao wataona kipindi hiki kujua ya kwamba kumbe mwenzetu anatukasia sana, ni tabia yake iko hivyo. Na kule kazini ni mtu ambao hupenda ratiba. Tukisema ratiba ni schedule. Hupenda vitu iende kwa mpangilio.
Kulingana na mpangilio.
Na unajua kuna watu ambao wanaingia ofisi hata hana plan, leo atafanya nini, anataka kuachieve nini, lakini huyu melancholy
Hana mpango wa siku. Kuna wengine ambao najua hawana mpango, lakini kuna wengine wazuri ambao hata kwa sasa Januari kumuuliza mpangilio wako kuanzia sasa mpaka mwaka uishe, anajua.
kuanzia sasa mpaka Disemba sasa hawa atakuelezea mipango yote, mipangilio yote, anataka kuachieve nini, ana set goals. Hii lazima ifanyike hivi. Akiwa ni mkubwa kwa ofisi, lazima watu waende na schedule ya kazi. Yeah, ni mzuri sana huyo. Na tuseme ni mtu ambao ni mkamilifu, ana set high standards na anafuata. Ndio hiyo tunasema mtu ambaye ameset high standards, unajua is a perfectionist. Yeah. Is a perfectionist.
Huyu kazini lazima mjipange. Kama wewe ni mvivu, unajua kuna watu wavivu tu.
Ana ufahamu mwingi. Ana ufahamu mwingi. Unajua wale watu ambao set standards alafu wanaweka schedule, anaelewa ni nini anafanya.
Na pia lazima afanye utafiti, lazima ajue ni nini anataka kufikia.
Lazima. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ana ufahamu wa kutosha.
Yeah, ako na ufahamu wa kutosha, na tena wakati mwingine ni mtu ambaye ana persist. Akitaka kitu fulani ifanyike, atoki hapo mpaka aone imefanya nini?
Imefanyika ilivyo.
Imefanyika. Ni mfanyikazi mzuri. Hata ukimsikia vile tunamuelezea kazini, ni mtu ambaye anaweza kupendwa sana. Anapenda vitu vifanywe kwa mipango, orderly and organized. Kuna watu ambao ukiingia hata kwa ofisi mahali yako, meza tu vile imekuwa set,
Inakuambia tabia yake.
kila kitu iko katika sehemu yake. Image ya ofisi peke yake inakuonyesha who this person is. Na kuna wengine ukienda kwa ofisi unapata files zimekaa, makaratasi zimeanguka. Ni mtu mzuri, kiko hapo, yani hajajipanga.
Kikombe cha chai kiko hapo,
Lakini huyu ni mtu ambaye anapenda vitu viende, unajua, kwa mpangilio.
una mpangilio.
Tunapomuita perfectionist, muone hivyo.
Na sasa wewe unajua kuna mambo mengine yananifurahisha.
Muone hivyo.
Sasa yeye na mpangilio wake huu, unajua ofisini kuna watu wenye tabia tofauti tofauti. Sasa yeye aweke mipangilio yake ofisini, meza safi na kila kitu, ofisi yake safi, alafu apate mtu ambaye hajali akuja aondoe kitu mahali fulani.
ama aharibu ule mpangilio. Naona ni kana kwamba watakosana kidogo.
Kabisa. Unajua ofisini watu hukosana kwa sababu ya kutojua ya kwamba kama ni boss, huyu boss yenu ako na temperament gani. Kama huyu ambaye ako neat ataingia kwa ofisi, utaona hata anakuja na kidole anapitisha kwa meza. Anatafuta nini? Aone kama hii meza yake ilifanya nini? Ilipanguzwa. Utamwona hata kabla hajakaa chini anatafuta wenye kupanguza na anawauliza, "Did you clean my area? I can see there's a lot of dust here." Hata nyumbani kuna watu ambao wako na hiyo tabia. Anakuja anagusa meza hivi, naangalia, akipata vumbi nasema sikai, hii vitu ni chafu.
Mimi nakumbuka tukiwa wachanga unatumwa kwenda kuoga. Ukitoka kuoga umetia bidii kweli, umeoga, lakini mzazi anakuja na kusugua hapa, anaona ikitoka tu kidogo tu anakuambia rudi.
Hata asante, hata si mzazi. Unajua miaka yetu tulipokuwa primary tukianza shule tukiwa wadogo, walimu walikuwa wanatutesa sana. Mwalimu anakuja kwa parade, unajua tunaambiwa kila mtu aje akiwa very neat. Tumevaa uniform, kila mtu alikaa sana kutoka nyumbani. Alafu mwalimu anakuja kwa parade anapitisha kidole hapa. Anapitisha kidole hapa. Akiona inachora uweupe ni kusema hiyo ni uchafu. Nasema wewe kaa kando, wewe kaa kando. Alafu tunapelekwa kwa mto asubuhi. Enda muoge. Ninyi ni wachafu. Nilikuwa nashindwa hawa watu wanatusumbua na hii baridi yote. Kumbe huenda huyo mwalimu ni melancholic alikuwa.
Hebu enda katika mambo mengine.
Maana anapenda vitu neat and tidy. Yaani vitu ambao ni clean, vimeoshwa vizuri. Tuende mahali pengine ni mtu ako very economical.
Vitu havitumiwi tu kiholela,
Kwa lugha ya kawaida watu wanasema ni mtu mkono gamu. Lakini si mkono gamu, ana mipangilio ya pesa na lazima zitumike kulingana na mwongozo. Si atanakataa asipeane, lakini akipeana anapeana pesa ziende mahali ambapo zinatakikana.
na atafuatilia kuhakikisha imetumika inavyohitajika.
Atafuatilia. Unajua ni mtu ambaye anataka vitu vifanywe kwa mipango. Nafikiri hawa ufaulu sana wakienda kwa supermarket. Na akiwa na mke ama mke awe na mume ambao sio melancholic, wanasumbuana kwa supermarket. Maana yeye anataka uende na list. Ni nini unataka kununua? Mafuta ya kupikia, sabuni, Omo, nini, uandike kwa list na uonyeshe pesa zake kando. Kama hujui pesa, uende ufanye window shopping.
Ujue gharama.
Umwandikie list ya kila kitu. Alafu sasa wewe ukienda supermarket ni kutiki tu. Nimeweka nimetiki tu. Ukimaliza unamletea receipt ikiwa na ile karatasi yako ya. They are very economical. They don't misuse. Upande mmoja huyu mtu ni mzuri sana.
Tutaangalia huo upande mwingine.
Ngoja. Upande mmoja huyu mtu ni mzuri sana. Mtu ambao ni economical anaweza kutunza mali ya boma.
Mali.
Lakini wengi hawapendi watu economical. Sema ni mkono gamu, pesa hazitoki.
Na nimeona watu wengi wanaacha waume wao, wanaacha wachumba wao, wanasema wewe jamaa,
Kwa sababu anaona huyu yani hawezi hata kuachilia hata kidogo na mimi nifanya shughuli zangu zingine.
jamaa hani treat. Watu nimesikia malalamishi kama haya, kumbe ni kutoelewa.
Unaona sasa. Yeye huona matatizo.
Kukiwa na changamoto anaiona
Ukiwa na, nimekuelezea kuanzia vumbi ya meza. Anything unotice makosa. Akiingia kwa nyumba kutoka kwa mlango, unaona anaanza kuangalia makosa mahali yuko. Aone kikombe kiko chini pale, anaitana mara moja, anasema hii nyumba ni chafu. Ile kikombe inafanya nini huko? Imagine hata uenda kwa kitanda mahali huyu mtu hulala. Kama kitanda yake haijatengenezwa ifunikwe vizuri na hiyo vitambaa vile inavyostahili, atauliza. Kwa hivyo kuna watu ambao kila saa wanaona nini?
makosa.
Makosa. Huenda huyu ako ndani.
Sasa nakuelewa. Anakuelewa kabisa. Maanake nimesikia wengi sana akina dada ndio wanaumia sana, wanasema bwana yangu haoni mazuri kwangu. Yeye huona makosa tu nyakati zote.
Asante.
Kumbe ni kutoelewana.
Ni kutoelewana. Kwa hivyo katika kazi huyu mtu ana notice makosa haraka sana. Na kitu kingine ambayo nataka tuseme hapa, yeye hupenda sana suluhisho ambayo ni nzuri. If someone suggests a solution, ile solution ambayo inaweza kusolve kitu na ni nzuri, anapenda sana.
Kwa hivyo usimpatie vitu ambao havilete uhakika, kwa sababu tulisema is a pessimist. Yeye ni mtu ambaye haoni vitu vikifanyika.
Mazuri.
Kwa hivyo usipoleta kitu ambao kinaweza kuleta suluhisho, anakataa. Ya, yeye anapenda sana kumaliza kitu ambayo ameanza.
Mambo hayaachiwi njiani.
Unajua kuna watu ambao kwa hakika wanafanya mambo sita tego.
Na anaachia njiani.
Anataka kujenga nyumba, anataka kwenda shule, anataka kununua gari, anataka kuoa. Vitu karibu tano at the same time, na mwisho yote inafanya nini?
Inakwama.
Inamshinda. Yeye anataka amalize ile kitu ambayo amefanya nini?
Ameanzisha. Unajua wengi wana tabia kama hiyo. Hata kazi ukimpa mtu kazi anaachia njiani, unashangaa sasa ikiwa haukuweza kufanya kazi hii, si ungesema mwingine afanye, manake ni vizuri kumaliza.
Sasa katika ofisi huyu mtu hupenda sana kutumia charts. Unajua chart, graph, pie charts, figures.
Hapo sasa umeleta hesabu sasa.
Ngoja ndio hiyo lists.
Hii sasa ni hesabu.
Asante, nataka kukuambia mtu ambao ni melancholy. Anza kuiona imeenda kwa hesabu kivipi. Unaona watu kama ma accountants. Accountant can be in an office alone tangu asubuhi mpaka lini? Mpaka jioni. Anasumbuana na mambo ya mahesabu, lakini nenda uone vile amepangilia files zake, vile ameweka, most of them can fall under melancholy.
Kila kitu kina mpangilio.
Unapomuitisha ripoti, anakupatia ripoti ambayo iko na full of charts kuonyesha
Wewe hata hauelewi.
Hauelewi, lakini yeye anaposimama kama ni pie chart anakuonyesha hii inasimamia hii grafu zile ambayo tulisoma, anajua kuchora hiyo grafu. Kama sasa hawa ni wazuri katika kuanalyze hata growth ya nchi, economy yetu imefika wapi, kuanzia January tulienda namna gani. Unaona wengine wanachora ikifika mahali inarudi chini hizo graphs. Hawa watu wanapenda sana. Yeah.
Hapa hata mimi nikiwa mkubwa afisini pale nitamwambia ripoti aifanye mwenyewe na iwakilishe mwenyewe.
Kwa sababu mambo mengine uelewi, ndio in most cases ndio inafanyika. Kama uelewi, mwambie ma accountant yako hapa ataelezea vile tumigiro. Anakuja na hizo vitu zake, anaanza kufundisha watu.
Na watu huvutiwa sana na mambo kama yale.
Ya, unajua unapoonyesha ripoti ya kwamba unaelewa kile unatoa, hata kila mtu anafurahia.
Sasa ningependa sana tuangazie huyu jamaa kama rafiki, lakini muda wetu umekwisha. Wacha tumwangazie yeye sasa kama rafiki. Nikiwa na rafiki mwenye maumbile haya ana tabia gani? Lakini kwa sasa sijui kama una neno la mwisho, manake nimeona kuna mambo mengi hapa ambayo pengine watu hawakuwa wanaelewa, ambayo ilikuwa inakwaza watu wengi. Kuna mwingine amemwacha mume wake, kuna mwingine ameacha mchumba wake, pengine walikuwa karibu tu kuoana, walikuwa mipango ya harusi, lakini anaona huyu jamaa mkono gamu vile umesema, Huyu jamaa yuko makini sana mambo madogo madogo, glasi ya maji anaichunguza kwa ndani, haoni mazuri.
Mkono gamu hivi ni kweli.
Sasa sijui ungependa kuwapa mawaidha gani wale watazamaji wetu ambao wanatutizama hivi sasa?
Asante. Najua kama si wakati ambao unatukimbiza, jambo hili inastahili tulipeleka pole pole wasome. Huyo mtu kama rafiki ni mtu ambaye si mwepesi kutengeneza urafiki.
Najua mzee, sitaki tuingilie urafiki. Muda wetu umekwisha kabisa.
Asante, nataka kusema Watazamaji, mambo haya hatuyafundishi kwa sababu ya kupenda kufundisha, lakini tunataka kukusaidia uelewe ya kwamba pengine mawasiliano yako nyumbani yamekatika kwa sababu haumuelewi mwenzako.
Neno la mwisho.
Ndio sababu tumelete ili uanze kuelewa. Kama ni ofisini, mtu ukasirishwa na wafanyikazi ofisini, pengine ni manager yako, pengine ni mfanyikazi mwenzako, wanafanya vitu ambavyo vinakukera. Ukikasirika ofisini, unakuja nyumbani tena unapata mwingine ambaye anakukwaza tena. Lakini ukianza kuelewa ya kwamba hawa watu pengine ni maumbile yao hivyo, utawachukulia vile wako, uwahandle vile wako, na wewe uwe na amani. Sisi tuko, unapokasirika ama umeshindwa kuelewa mwenzako, tupigie simu, tutakusaidia kuelewa mambo haya zaidi. Lakini kwa sasa endelea kuandika. Tukimaliza kipindi hiki, pengine tutakuletea kingine ambao kinaonyesha how do you know temperament ya mwenzako kama umeshindwa kuielewa. Sasa tutaendelea na hiyo kipindi. Mungu awabariki.
Haya, barikiwa. Muda wetu umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo. Wakati ujao nimemkatiza mzee na mwalimu wetu hapa kwa sababu najua tukianza kumwangazia huyu kama rafiki mambo ni mengi sana, na hatutaki kukimbia kufanya mambo tu ili tuweze kumaliza kipindi. Mzee David Omandi amesema hapa kwamba tunataka uweze kujifunza mawili matatu. Kwa hivyo wakati ujao tutamwangazia yeye kama rafiki. Ukiwa na rafiki kama huyu, tabia zake, maumbile yake, utamwelewa kwa njia gani ndio ujue kutangamana na yeye, urafiki wenu uweze kukua kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini usije ukamwacha mume wako, mchumba wako ama watoto mkakosana kwa sababu ya maumbile, mambo ambayo mwaweza kusaidiana. Mzee mwalimu wetu amesema hapa mara kwa mara, unyonge wake ukiweka pamoja na uzuri wako, basi inakuwa jamii iliyojengeka kwa misingi inayokubalika. Haya, naomba ruhusa tuweze kumalizia kipindi hiki hapa kwa leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.